Tunahitaji vitu vinne tu: watu ambao ni sisi hao, ardhi, tunajua wote umuhimu wa ardhi tunakosimama na kulima, siasa safi, maanake sera zilizo safi, na uongozi bora. Sasa uongozi bora ndio huo nimeudefine. Ubora huo ni uaminifu, uadilifu, uwajibikaji na utendaji. Viongozi bora kwa maana nyingine ni wale wanaojikana nafsi zao na kutumikia maslahi ya taifa au wenzao hapo. Na hata mgeni rasmi amesema mtu unatakiwa kutanguliza utumishi, na msingi wa Mwalimu wa uongozi kwamba kiongozi maana yake kuongoza, maana yake kuonyesha njia, ilikuwa kwamba unatakiwa uwe mtumishi wa watu, for the common good alikuwa akiita. Na ili uonyeshe kwamba wewe unafikiria kwanza utumishi, hebu tufuate mifano yake. Mwalimu alionyesha hivi vizuri sana. Kwanza kwa kuacha kazi ya walimu Pugu mwaka 55 ambayo ilikuwa inamlipa mshahara mzuri tu wa shilingi 500. Wakati 500 zilikuwa nyingi. Ingawa aliahidiwa na tano atalipwa shilingi 500, lakini kwa kweli ili zipate ilihitaji wanachama 1000 kwa changa sumni sumni ndio zipatikane. Hapo hujafikiria habari ya kukodisha ofisi, hujafikiria habari ya kununua karatasi za ofisi. Hebu nikwambie, alikuwa anatoka mahala alipo hakika anakwenda mahala ambapo sio na uhakika. Hiyo alama moja ya kwamba mtu alitaka kutumikia wenzake. Pili, mwaka 57 miezi 6 ya mwanzo alikuwa amehutubu mikutano kutokana na ile kesi waliyosema ametokana na madisi. Lakini mwezi Julai ghafla kuwa mjumbe wa Legico. Anajieleza mwenyewe kwamba alikubali uteuzi ule kwa kuamini kwamba labda serikali sasa iko tayari ya kuingia katika hatua ya nipe nikupe. Lakini alipokaa baada ya miezi 5 anaona kila analodai linakataliwa, akasema bwana, hiyo hatua nyingine ya kuonyesha utumishi. Lakini kubwa zaidi, siku 44 tu baada ya kujitawala, tarehe 22 akamwachia Kawawa za tano. Haleluya, haleluya! Ndio yale mambo yaliyokusabutikwa hapa. Mwenzetu alikuwa anaanza na ibada ya kumwomba Mungu amuongoze namna ya kupatana na wale anaowaongoza. Sasa hiyo ishara ya kwamba huyu mtu hakuwa anatafuta pesa, anatafuta cheo, alikuwa anatafuta utumishi kwa wenzake. Mungu atubariki sana. Na mwisho akaacha hivi. Mwalimu angetaka kung'ang'ania urais, nani angemtoa hapa? Nani angemtoa? Alikuwa ili atumikie wenzake, lakini akaondoka kwa sababu tulikuwa tunamlaumu kwa kugombana na IMF na World Bank. Nimeongoza ya kutosha jamani. Kama alivyosema, aliacha nchi yenye umoja, watu wana mshikamano, wanapendana. Sasa yani ngapi tuone kama Kumbe hamfuatii mambo haya. Kwa hiyo chama ambacho kwa kama daraja kati ya serikali na wananchi. Ile katiba ya mwaka 62 alisimamia kuongeza vitu fulani ambavyo mimi leo naviita ndiyo misingi ya utaifa wetu. Katiba ya mwaka 54 madhumuni makubwa yalikuwa kuwaandaa Watanganyika kujitawala. Lakini katiba ya 62 madhumuni makubwa yalikuwa ni kulinda na kudumisha uhuru wa nchi yetu. Na ndipo akaweka ahadi 10 za wanachama. Sitazitamka zote, mengine amesema hapa Butiku. 4, ahadi ya tatu, nitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Ingawa dhuluma ilikuja kuongezwa baadaye kwenye 67, lakini kuondoa na maradhi na baadaye ya nne, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Ya tano, cheo ni dhamana, sitakitumia. Sita, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu, elimu yangu kwa faida ya wote. Ni kama ahadi hizi nne ndio msingi ya maadili ya uongozi ni kwamba kutokana na utangulizi hapo juu, dhahiri maadili ya uongozi maana yake ni msingi, ni misingi, taratibu au kanuni za uongozi. Misingi au taratibu na kanuni za uongozi zinaweza kuwa ni za kitaaluma, wanachama chao mle ndani wameweka mambo fulani, misingi fulani, kwamba unataka kuwa daktari lazima utii masharti haya. Ukikiuka ama wanakufukuza wanachama na wanaweza kupendeza daktari. Vivyo hivyo kwa wanasheria, vivyo hivyo kwa mainjinia. Lakini kitaifa, kiongozi wa taifa unajumlisha yote hayo, kwa sababu haya yote ni maadili ya utendaji, na vyombo vyote vikitenda kazi sawa ndio inakuwa vihimili ya uongozi wa taifa letu. Taasisi kwa ajili ya uongozi wa taifa. Kiongozi yeyote wa kitaifa hata kuwa amekamilika na kutenda haki kama hatahakikisha kwamba kanuni za kitaaluma za kitaasisi zinatekelezwa ipasavyo katika sehemu za kazi ambazo ni utumishi wa umma na taifa letu. Msingi mkuu wa kanuni hizo ni uwajibikaji wa pamoja. Maanake mkishakubaliana hayo ni makubaliano ya kitaifa. Na ndio maana wale wanaojua maana ya uwajibikaji wa pamoja ni kwamba kama wewe hukubaliana na yale mlio na unaona una usongo unaofanya, usitake kubadilika, acha kazi, uwaachie wenzako waendelee walivyotaka, lakini using'ang'ane kwenye kazi wakati hukubali. Napenda kuwashauri ndugu Washiriki wenzangu, wa uadilifu wa uongozi unatokana na jinsi tunavyosimamia misingi tunayokubaliana. Kiongozi bora anasimamia misingi iliyokubalika na jamii bila kujali madhara ya misingi ya msimamo huo kwake binafsi. Bila hivyo tutajenga